Bismillahirrahmanirrahim. Tuendelea na darasa yetu ya Risalatul Muawana, ukurasa wa 14. Leo siku ya Jumanne, sawa sawa na tarehe 21, tarehe 21 Julai, ambao ni sasa na mwezi 29 Dhulqaada. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa ta'lamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkir wa nafa wal intifa' wa ufawwidha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabiyyina Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله به آمين. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukurasa wa 14, nafikiri katikati hapo, si ndio? Panasemaje? Ha? Walbid'u thalatha. Walbid'u thalath, umeelewa? Na bid'a ni aina tatu. Kuna bid'atun hasana, ya kwanza ni bid'a iliyo nzuri. Walbid'u thalath, na bid'a ni nne. Kuna bid'atun hasana, bid'a iliyo nzuri. Wa hiya mani, ile ambayo raahu aimmatul huda, wameiona bidaa hiyo wanawazuoni wa uongofu. Wa hiya ma raahu aimmatul huda, ni ile ambayo wameionayo bidaa hiyo wanawazuoni wa uongofu. Mima yuwafiqul kitaba wa sunna, miongoni mwa bidaa ambayo inaafikiana na Qur'ani na hadithi. Ni bidaa lakini inaafikiana na Qur'ani na hadithi. Sawa. Mina haithu, kwa upande melo nzuri, itharul aslahi wal anfa. Mina haithu, kwa upande wa itharul asla, kulichagua au kulitanguliza lile lenye maslaha zaidi katika dini, wal anfa, na lenye manufaa zaidi, wal ahsa, na lililo zuri. Tuko pamoja? Asa mina haithu, kwa upande au kwa sifa, itharul asla ni kuchagua lile lenye maslaha, wal anfa, na lenye manufaa zaidi, wal ahsan, na lililo zuri zaidi. Wadhalika, na bidaa hizo nzuri ambazo zina maslaha na Uislamu, zina manufaa na Uislamu, ni nzuri mno kwa Uislamu. Kajamiil Qur'ani, ni kama kuikusanya Qur'ani, fi mushaf, kwenye msahafu mmoja. Li Abi Bakar, bidaa hii aliizusha nani? Abi Bakar ni Sidiki radhiyallahu anhu. Wa nasbu diwani, na kusimamisha daftari maalumu la kuandikwa melo mzuri maswaba wanaokwenda vitani na vitu vingine vinginevyo. Wa salati tarawih, na swala ya tarawehe ili Umari melo mzuri aliokuja kuijumuisha iswaliwe misikitini Saidina Umari katika ukhalifa wake. Wa tartibul mushaf, na kuupanga vizuri msahafu pia ni yeye Umari. Wal adhanu al-awwal yaumul juma, na adhana ya kwanza kuongezwa siku ya Ijumaa, hii na alileta nani? Li Uthman, Saidina Uthmani radhiallahu anhu. Zote ni bida lakini nzuri, zenye maslaha mno, zenye manufaa mno, zilizo nzuri mno katika Uislamu. Wa ahkamu kitali al-bughati, na hukumu zile kwamba wapigwe bughati wale wenye kutoa kwenye toa ya imamu. Hii na alileta nani? Li Ali radhiallahu anhu, alileta Ali, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Wal khulafaul arba'a, na makhalifa wane. Sawa, hiyo ndio bida hasana. Sawa. Wathania, na bidaa bili ni bid'atu madhumumatun ala lisani zuhdi wal qanaa. Mela uzuri, ni bida yenye kulaumiwa, yenye kutaywa, madhumuma, yenye kuchukiwa, yenye kulaumiwa, yenye kutaywa, ala lisani zuhdi, juu ya ndimi za wanawazuoni wenye kuipa nyongo dunia, wal qanaa, na katika ndimi za wanawazuoni wenye kukinai fakat, wao wanaikataa peke yake hiyo. Wale zuhadi na ahlul qanaa wanapinga bidaa hiyo, ni bid'atu madhumuma. Atatoa mfano wadhalika, na bidaa hiyo katawasui fil malabisi, kama kujikundua mno katika mavazi. Una kanzu 150, una kofia 60, umeelewa? Una saruni 300, umeelewa?
Hii watu wa zuhudi na watu wa kanaa wanaipinga, lakini si bidaa kwamba ni haramu au ina matatizo gani, umeelewa? Wal maakili, lazima chai yako uwe una ngisi, umeelewa vizuri. Ukifika mchana una kuku mzima alokaushwa, una samaki chafi pembeni, huku una maini, kule una pronzi, kijugali kijidogo kimezungukwa pale, umeelewa? Hii nao ni bid'atu madhumuma, lakini ala lisani zuhudi, umeelewa? Sawa. Walmasakinu lmubaha, umeelewa vizuri. Walmasakinu lmubaha, so masakin kwa maana maskini, makazi yenye kubihishwa. Unajijumba hilo, hiyo tiles yake akikanyaga mtu ona kama kanyaga kwenye maji, umeelewa? Tiles ya onya nzuri kama hiyo zamarudi, umeelewa? Wathalitha, bidaa ya tatu ni bid'atu madhumumatu mutlaqa, ni bidaa yenye kulaumiwa, yenye kutwaywa kwa hali yoyote hii, sawa. Athalitha, bidaa tatu, bid'atu madhumuma, ni bidaa yenye kutaywa, yenye kulaumiwa kisheria, mutlaka, ni kwa hali yoyote. Waiyamani, ile ambayo khalifan, ni yenye kupingana, sawa, linususi lkitabi wa sunna, inapingana na nasi maelezo ya Qur'ani na hadithi, inapingana na bidaa hiyo, eh? Sawa. Au gharaka, au bidaa hiyo imetogoza, imevunja ijmaa al aimma, mpatano wa wanazuoni, eh? Sawa. Hii amani ile bidaa ambayo khalafa, imepingana linususi lkitabi, na maelezo ya Qur'ani wa sunna na hadithi, eh? Au kharaka, au imetogoza, imevunja ijmaa al aimma, mpatano wa wanazuoni, eh? Wakad waka fi hadha nawi, na wametuka min hadha nawi, kutokana na hii lilmubtadia, wazushi kathiru, wengi, fil usuli, katika asili, eh? Wakala ukuhu, na kumekuwa kuchache kutoa katika bidai, fil furui, katika mambo ya furui, lakini mambo ya asili ndiyo sana imetuka, eh? Wa kullu man lam yubaligh fi tamassuki bil kitabi wa sunna yabdhul wasuhu. Wa kullu man, na kila ambaye lam yubaligh, akufikilia mbali, fi tamasuki, katika kushikamana, bil kitabi, na Qur'ani wa sunna, walam yabdhul, wala hakuutoa usahu, ukundufu wake, walam yabdhul yubdhil, wala hakutoa usahu, ukundufu wake, jitihada yake, kupanuka kwake, fi mutabati rasuli, katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanaelewa? Wa huwa maadhalika, na yeye pamoja na hali hiyo kwamba hakusoma zaidi, hakushikamana vizuri na suna, yadai, anadai annahu lahu makana, kwamba yeye ana mahali minallahi taala, kwa Mwenyezi Mungu hala kwa ametukuka, eh? Wa huwa maadhalika, pamoja na kuwa yeye melo mzuri hakufika sana katika kushikamana Qurani na hadithi wala kumfuata mtume, lakini anadai kwamba yeye minallahi taala ana mahali kwa Mwenyezi Mungu kwa ametukuka, eh? Fala taltafit ilaihi, usimgeukie mwanazuoni huyo, usimgeukie shekhe huyo, usimgeukie mwalimu huyo kumfuata. Wala tuarij alaihi, wala usimtegemee. Wala tuarij alaihi, wala usimtegemee mwanazuoni kama huyo, eh? Wa in twara fil hawa, ajaporuka katika anga, awe ni walii mchaji Mungu aruka sasa papa papa hapa kafika Manza, papa kafika Dar es Salaam, umeelewa? Usimfuate. Wa mashala alma, na ajapo tembea juu ya maji, umeelewa vizuri, kafika pale Mnyanjani akanyaga mwenye papa huyo paka Pemba kafika, umeelewa? Usimfuate. Watuhiyat lahul masafatu, na ajapokunjwa kwake masafa, umeelewa vizuri. Sasa hivi kafika Salafia hapa bila nauli, papa papa katembea kafika, umeelewa? Watuyat lahul masafat, ajapokunjwa kwake masafa pia, na kuomba usimfuate mwanachuoni huyo, eh? Wahurikat lahul adatu, na zikatogozwa kwake. Kutogozwa kule kuvunjwa, zaja tofauti. Tumezoea kwamba ada yaja hivi, lakini ikaja tofauti. Wahurikat lahul adatu, umeelewa vizuri, zikatogozwa kwake yeye ada zikawa zinakuja tofauti, eh? Fa ina dhalika, hakika hayo yote yakau yanatuka kathira, ni mara nyingi, lishaitani wasahara walkuhani walarrafin. Umeelewa vizuri, hakika sifa hizo za ajabu ajabu hizo yakao huwa zikatuka kathira, mara nyingi, lishayatini, kuwatukia mashaitani, wasahara na wachawi, walkuhani Melo vizuri, wasahara na walkuhani na makuhani, Wala arafina na wapiga ramli, Walmunajimin na watu wa nyota, wa ghairihim, walmunajimin na watu wa nyota, wa ghairihim na wasiokuwa hao, minadhullali, kwa wapotevu, minadhullali miongoni mwa wapotevu. Sawa. Haya, tukurudia basi, kazana nawe Sawa. Wala tuariju alaihi, wala usimtegemee huyo mwanazuoni mwenye sifa hizo ambaye hakushikamana Qur'ani na hadithi, mwanaelewa. Lakini wala tuariju alaihi, wala usimtegemee. Wa in twara fil hawa, ajaporuka katika anga, wa masha ala alma, na akatembea juu ya maji, watuyat lahul masafatu, na akakunjwa kwake yeye masafa. Kuna watu wanakunjwa masafa kwa uchaji Mungu wao, lakini huyu si uchaji Mungu, huu ni mwanga tu huyu, umeelewa? Wahurikat lahul adatu, na zikatogozwa kwake yeye ada, umeelewa? Kawaida mtu akiwekewa moto aungua, lakini aweza kaushika moto aungui. Huo mtu wa mazingaombwe tu huyo, umeelewa? Fa ina dhalika, hakika sifa hizo zikamtukia mtu mara nyingi, mtu ambaye haswali, hana habari na Qur'ani, hana habari na suna za Mtume, umeelewa? Alafu ambua ana karama kiasi hizo, si karama. Fa ina dhalika, hakika hayo yakau kathiran, yanatuka mara nyingi, lishayatini, kuwatukia mashaitani, wasaharati, na wachawi, walkuhani, na makuhani, wala arafina, na wapiga ramli, walmunajimin, na watu wa nyota, wa ghairihim, na wasokwa hao, minadhulali, miongoni mwa wapotevu. Usije kuona ni karama nayo ikawa jitahidi, umeelewa? Karama kama kweli huyo shekhe anayekuombea Mungu, huyo mwalimu anayekuombea Mungu anatimiza swala tano, umeelewa vizuri, anashikamana na twaa na khairati, kisha ukamwona ana miujiza kama hiyo, ujua hizi ni karama kweli, ni walii wa Mungu, umeelewa? Lakini mtu haswali, Ramadhani ni kitu cha kawaida kwake, sijui ni kuiba ni kitu cha kawaida, ni kuzini kitu cha kawaida, sijui ni vitu, ana balaa zote wamuona hivi, kisha ambua ana karama, ana kabuli. Kabuli atoka wapi? Nkabuli ya vipi? Kuna kabuli ya mtu asoswali? Hakuna kabuli hiyo. Mwanaelewa vizuri? Huo ni mwanga, huo ni kuhani, ana kijiruhani chake, kijisubiani chake chamletea habari akakubabaisha. Sawa. Wala yakhruju mithla dhalika, wala haitoki mfano wa hivyo, ankaunihi, kwa kuwa yeye istidrajan, umeelewa vizuri, watalibisan, istidraja ni kutolewa, watalibisa na ni kutatiza, ila kaunihi, eti ikampelekea kuwa hano afanya karamata ni karama, au taida umeelewa vizuri, au ni kutilia nguvu, kapewa nguvu hizo na Mungu, mwanaelewa vizuri. Illa wujudu listiqama fi man dhahara alayhi, isipokuwa kutapatikana alwujudu listiqama, kutapatikana kudumu, kusimama sawa na toa ya Mungu, fi man, kwa ambaye dhahara alayhi, yamedhihiri kwake yeye hayo, mwanaelewa. Lakini wala yakhruju mithla dhalika, wala hazitoki mfano wa sifa kama hizo, ankaunihi, kuepukana na kuwa huyo mwenye sifa hizo, istidrajan, ima ni kutolewa kidogo kidogo, umeelewa vizuri, au talibisa, watalibisa, au ni kutatiza, ila kaunihi, eti ikapelekea kuwa hizo ni karamatan au taidan, au ni kupata nguvu, ni kutiliwa nguvu na Mungu, ila isipokuwa ujudu, kupatikane kwake alistiqama, kulingana sawa, kusimama sawa, fi man dhahara alayhi, kwa yule ambaye zimedhihiri kwake sifa hizo. Kama mtu hana istiqama ya dini alafu zadhihiri hizi, huo ni mchawi, huo ni kuhani, huo ni sheitani, mwanaelewa. Lakini pameeleweka. Wa hadha almaghrur, na huu mwenye kuadaliwa na sheitani, wa amthaluhu, na watu mfano wake, inama melozu yulbisuna ala alghawghai wasalafati alladhina yaabuduna Allah ala shaki. Wa hadha almaghrur, na huu mwenye kuadaliwa na sheitani, wa amthaluhu, na mfano wa mtu kama huyu, umeelewa vizuri, anayedai ana miujiza, anayedai ana karama, wala hashikamani na toa ya Mungu, sawa. Inama kasimenginevo, yalbasuna, wanawatatiza, alal ghawgha, watu wapumbavu, watu wajinga, wasufula, umeelewa vizuri, na watu wapumbavu ndio sufula kwa maana moja tu. Alladhina, wajinga ambao, wapumbavu ambao, yaabuduna Allah ala shaki, wanamwabudu Mwenyezi Mungu juu ya mashakashaka hivi, wakikutana kijiruhani hicho wamekwisha hao.
Wa ama ulul uqul wal albabi, na ama wenye akili, uquli ni akili, albabi akili, fakad alimu, wamejua anna tafawuta almu'minina fil qurbi min Allah ala hasabi tafawutihim fi mutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Ama ulul akili wal albabi, Allahumma janna minhum, wenye akili kweli kweli, kad alimu, shekhe wamekushajua, meelewa vizuri, wenye akili wameshajua anna tafawuta almu'minin, kwamba kutofautiana kwa waumini fil qurbi min Allah, katika kukaribu wa Mungu paka wani wali, inakuwa ala hasabi tafawutihim, ni juu ya kiasi ya kutofautiana kwao, fi mutabati rasul, katika kumfuata mtume. Mchaji Mungu kweli utamfananisha na mtume. Ni wangapi twasema kila siku, Ashe Muhammad kafanana na Nabii Ayubu, ukarimu wake kama Nabii Ibrahimu, sio kama mtume. Kila mmoja ana mafananizo yake, lakini kwa mtume fulani. Hakuna alomfananiza na shetani, hakuna alomfananiza na kuhani hata siku moja. Kwa nini? Tunaangalia maarifa yake, anavyomjua Mungu, endaje na Mungu. Watu waliosubiana nao tu walimpenda Mungu na wakashikamana Mungu kwa kusubiana nao tu, pasi na kusoma kwake. Yeye angalia sasa, huyo ndo una hakika ni walii. So mtu haswali hata swala moja, alafu ana kabuli. Haya, wa inahu lama kanat almutaba'atu la akmal kana alqurbu min Allahi atamu. Wa innahu, kama alivyo, kullama kanat almutaba'atu akmal, kila ukiwa mutaba wa kumfuata mtume umekamilika, ba kana nini alqurbu min Allah, basi kuwe uwe ukaribu wa Mungu atamu, nao ni wenye kutumia. Wa innahu, akaambwa alivyo, kullama kanat almutaba'atu akmal, kila ukiwa mutaba wa kumfuata mtume umekamilika, basi kana alqurbu min Allah, uwe ukaribu wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu atamu, ni wenye kutumia. Wakanat almaarifatu bihi ajallu, na kuwe kumjua Mungu ajallu ni kutukufu. Wakanat almaarifatu bihi, na kuwe kumjua Mungu ajallu ni kutukufu. Wakad kaswada Abu Yazida al-Bastami, alikusudia Abu Yazida al-Bastami ende akamtembelee ila ziyarati rajulin, kwenye kumzuru mtu yusafu bil wilaya, anayesifiwa kwamba huyo ni walii. Wakad kaswada Abu Yazida, alikusudia Abu Yazida al-Bastami ila ziyarati rajulin, enda akamzuru mtu yusafu bil wilaya, akasema huyo bwana huyo ni waliyullah, basi twende nikamuone. Fakada lahu fil masjidi, akakaa kilichomkalisha msikitini, anamsubiri pale msikitini, umeelewa? Falama kharaja, zamani alipotoka, hadharatuhu nukhamatun, yule bwana umeelewa vizuri, likamuhudhurikia nini? Kohozi. Yule shekha anayesubiriwa, umeelewa? Afika pale akutana mgeni wake tu, asikia makohozi, corona imempanda kwenye koo, umeelewa? Sawa. Farama biha, akalitema lile kohozi, fi haitil masjidi, katika miongoni mwa kuta za msikiti. Mwanaelewa? Pasi na kujali hapa ni msikitini, natakiwa nikae napo kwa adabu gani? Mwanaelewa? Lakini basi faraja Abu Yazida walam yajtami bi, Abu Yazida akageuza, mimi simsikai tena kukutana naye kijana yule. Walam yajtami bi, hakukutana naye, hakukusanyika naye. Mwanaelewa? Lakini wakala, sababu nini asema? Wakala akasema, kaifa yu'manu ala asirari llahi, ni vipi kunaaminiwa juu ya siri za Mungu, kutaaminiwa juu ya siri za Mungu kwa mtu kama yule man, mtu ambaye lam yuhsinil muhafadhata, hakuweza kudumu ala adabi sharia, juu ya adabu za sheria. Miongoni mwa adabu za kisheria msikitini ni kutotema mate. Hadithi za Mtume zimekuja chungu zima, huyu hana habari nazo, hajali atema mate jikohozi hapa msikitini kwenye ukuta du, alafu waja nshehe huyu, mimi simsubiri nda zangu. Hebu angalieni, alafu jaangalieni nyinyi tulabul ilmi, jaangalieni mashehe wa zama hizi, msipojali haramu. Huyu adabu ya sheria tu imemponza adharaulike na watu wasitaki kukutana naye. Je, wewe mimi ni mwenzangu na wewe? Tujingoeni kwenye maasi, tutoke kwenye kumwasi Mungu, si kwa sababu ya watu, kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Alafu watu nao watatuogopa sisi insha Allah. Twaelewana vizuri eh? Wakala al-Junaidi rahimahullahu, amesema Sheikh al-Junaidi, Mungu amrehemu, kullu turkin masduda ila ala man iktafa athara rasul. Maelezo vizuri, kullu turkin, kila njia, masududatun, kila njia imezibwa haipitiki, ila man iktafa, ila kwa yule ambaye atafuata athara rasuli sallallahu alayhi wasallam, atafuata athari ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanaelewa vizuri lakini haya hii kazi yenu mwaimba tukasida mji maana yake. Haya, wakala Junaid, amesema Sheikh Junaid rahimahullah, kullu turuki, kila njia, masdudatun, ni yenye kuzibwa, illa maniktafa, ila mwenye kufuata nini? Athara rasuli, athari ya mtume. Ya alulfata hinaktafa kudamaahu. Umeelewa? Haya, katafsirini kama mwelewa. Wakala Salu bin Abdullah rahimahullahu, la muina illa Allah, hakuna mwenye kusaidia ufike kwa Mungu ila Mungu mwenyewe. Manaelewa? Lakini la muina, hapana wa kusaidia illa Allah, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wala dalila, wala hakuna dalili anaelekeza ufike kwa Mungu vipi, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni mtume. Mwanaelewa vizuri? Wal ulama warathatul anbiya, kwa ni mtume na wanawazuoni mashehe, lakini mashehe walioshikamana na twaa na ibadati, hao ndo waigwe, wafuate hao. Ukiwafuata hao mashehe kweli wachaji Mungu wenye kina Sheikh Seru, Allah utafika tu kwa Mungu. Mwanaelewa? Lakini wala zada, wala kukuzidi hakuna kina, wala zada wala hakuna andao illa takwa, wala zada wala hakuna andao la kuandaa kufika nalo kwa Mungu illa takwa, wala amala, hakuna ibada kubwa illa sabr alayhi, isipokuwa kuvumilia juu ya hayo unayofanya. Waalamu annahu, jua kwa mambo yalivyo, la yastakilu, hapwekeki mtu, biaradhi jamii umurihi lati takau lahu fi dhahiri wa batinihi ala alkitabi wa sunna kulla ahdin. Umeelewa? Waalamu annahu, jua kwa mambo alivyo, la yastakilu, hapwekeki mtu, biaradhi jamii umurihi, kwa kuyaembeza, umeelewa vizuri, mambo yake yote, alati, mambo ambayo takau lahu, yatamtukia yeye, yatamwangukia yeye, fi dhahirihi wa batinihi ala alkitabi, akaembeza kwenye Qur'ani na Sunna, kullu ahadi, kila mmoja Hakuna anayeweza hivyo. Fa ina dhalika makhsusun bil ulamai rasikhin, ili mambo yako yote uyaembeze, uyafananize, uyalinganishe na Qur'ani na hadithi. Umeelewa? Lazima uwe na ilmu. Pameleka paka hapo eh? Aha. Fa inna dhalika, hakika hayo wanaweza kufanya hivyo, makhsusu ni maalumu, bil ulamai tena arrasikhin, wanawazuoni waliozama katika ilmu eh? Fa ina ajasta an dhalika, ukishindwa, fa ina ajasta an shay'in, ukishindwa na kitu, fa alaika birrujuu, jilazimishe kurejea, man amaraka Allah, kule alikuamrisha Mwenyezi Mungu eh? Fa ina ajasta an shay'in, ukishindwa na kitu, fa alaika, jilazimishe birrujuu, urejee, ila man amaraka Allah, mela uzuri, ila min au man ila man, sawa. Fa alaika birrujuu ila man, jilazimishe kurejea, ila man, kumrejea nani? Amaraka Allahu, amekuamrisha Mwenyezi Mungu, birrujuu ile kumrejea, naye ni nani? Mwana wa chuoni, ni shekhe, sawa. Fi kaulihi taala fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, warejeeni waulizeni wanazuoni wanaojua, ahla dhikri, wenye kujua, in kuntum la taalamun, endapo mtakuwa nyinyi hamjue eh? Wa ahlu dhikri alulamau billahi wa bidinihi alamiluna biilmihim, sawa. Ahlu dhikri ni alulamau billahi, ni wanazuoni wa Mungu, wa bidinihi, wanaojua dini yake, alamiluna biilmihim, wanaoitumia ilmu yao yote, ibtighaa wajhillah, wakitaka radhi ya nani? Ya Mungu Taala. Mwanaelewa? Lakini hao ndo nini? Ahlu dhikri. Azahiduna, wenye kuipa nyongo dunia, azahiduna fi dunia, wenye kuipa nyongo dunia, alladhina la tulihihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi ta'ala, wanawazuoni ambao ni ahlu dhikri, ni wale ambao la tulihihim, aziwashughulishi wao, tijaratun, biashara, wala bay'un, wala bei, an dhikrillahi ta'ala, kuacha dhikrillahi eh? Addauna ila Allah, wanaomlingania Mwenyezi Mungu, ala basiratil mukashafun, juu ya basir ya wale mukashafun, wenye kudhihirikiwa, bi asirari lahi, siri za Mungu. Kuna watu wameondolewa vipazia, hawana vizuizi, wanaona kila kitu hicho cha Mungu.
Mwanaelewa? Ndio ile yuko hapa aiona Marekani eh? Asema la tulihihim, ni ambao haziwashughulishi wao, tijaratun biashara, wala bayun wala bei an dhikrillahi taala. Adauna, wanaofanya kazi ya kumlingania Mungu, ala basira, juu ya uoni, almukashafuna, muoni wa mukasha, wenye kufunguliwa hiyo pazia, biasirari la, wakiona hizo siri za Mungu. Wakadaaza sawa wakadaaza nini?
بصوت الأرض.
Asema kumekuwa melo mzuri uchache, wakadaaza kumekuwa kuchache, wakadaaza kumekuwa kuchache, ala basiti ardhi, juu ya tandaziko la ardhi, juu ya utandaziko wa ardhi. Wakadaaza, na kumekuwa uchache au wamekuwa wachache, melo mzuri, ala basiti ardhi, juu ya utandaziko, mchambaziko wa ardhi, ujudu wahidi min haulai, kumpata mmoja tu katika wanachuoni kama hawa. Wakadaaza, na kumekuwa uchache, ala basiti ardhi, juu ya utandaziko wa ardhi au tambaziko la ardhi, ujudu wahidin, kumpata mmoja min haulai. Hatta lakad zaima jamaatu min alakabiri, mpaka wakadai kundi katika wanazuoni wakubwa, innahu mafkuduna, jamani hawapo tena hawa, ni wenye kukosekana, hawapo hapa duniani. Lakini walhaku, lakini ukweli annahu maujudun, wapo. Walhaku, lakini ukweli annahu maujudun, wapo. Walakin kad satarahumullahu, Mungu amewaficha makusudi. Umeelewa? Walakin kad satarahumullah, lakini Mwenyezi Mungu amestiri birda'il izza, umeelewa vizuri, birda'il izza, kwa burda, shali ya utukufu. Wadharaba alaihim, na akawafinika na saradikati al-akhfa, na mapazia ya kujificha. Wadharaba alaihim, akawafinika saradikati al-akhfa, na mapazia ya nini ya kujificha. Lighaflati al-khaswa, kwa sababu ya kuafilika watu maalum, kuna watu wamehafilika. Wa iradhul ama, na kupanyongo kwa watu wote. Hao watu maalum wanaojitahidi kufanya ibada wenyewe wameghafilika, alafu kunao ama wamepanyongo kabisa na hizo ibada, hawana habari nazo. Simenielewa? Faman talabahum bisidikin wajidin, mwenye kuwatafuta mashekhe hao mawali hao kwa ukweli na kwa jitihada, fi dhalika, katika hilo, lam yuwizuhu, hawakosi. Hilo zuri, au halitamshinda kuwapata. Lam yuwizuhu, halitamshinda au hata wakosa, insha Allahu taala, Mungu akitaka. Mwanaelewa? Lakini haitomshinda au hatuwakosa ujudu wahidi, kumpata mmoja minhum. Sawa. Fasidiku saifu, ukweli ni upanga. Fasidiku saifun, ukweli ni upanga. La yudhau ala shay'in, ukweli hauweki juu ya kitu, illa nini, katuahu, utakikata. Wal ardhu, na ardhu, la tahalu min kaimillah, ardhi haiepukani kupatikana huyo kaimillah, mwenye kusimama, maelezo vizuri, kusimamia mambo ya Mungu. Bihujatin, kwa hoja. Wakad kala alayhi salatu wasalam, la tazalu taifatu min ummati, Mtume mwenyewe kasema hakitaacha kuwepo kikundi katika umati wangu hapa duniani, dhahirina ala alhaq, nchenye kudhihiri juu ya haki, juu ya dini. La tazalu taifatu min ummati, hakitaacha kikundi katika umati wangu, dhahirina ala alhaqi, ni chenye kudhihiri juu ya haki, la dhuruhum manaahum, maelezo vizuri, hawatawadhuru wao, manaahum, ndio wenye kuwakalia mbali au wenye kuwapinga, wenye kuwakhalifu, hawatawadhuru hata yati Allahu, hata yati Allahu amra Allah, ndio hata yati ya amra Allah, mpaka lije jambo la Mungu. Hata yati ya, mpaka lije amrullahi, jambo la Mungu ambao ni kiyama. Ulaika nujumul ardhi, hao ndio nyota ya ardhi, ndio mastaa hao. Ulaika nujumul ardhi, hao ndio mastaa, ndio nyota za ardhi. Wahumalul amana, wahumalul amana, na ndio walioibeba amana ya Mungu, amana ya dini. Wanuwabul Mustafa, na ndio manaibu wa Mtume Muhammad mchujwa sallallahu alaihi wasallam. Wanuwabu, na ndio manaibu, jamu naibu al-Mustafa wa Mtume.
Ndio warathatul anbiya, na ndio mawarithi wa mitume radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaridhie, waradhu anhu, na wana wamridhie Mwenyezi Mungu. Allahumma jalna minhum waadina sublahum waashurna fi zumratihim ya ilahi ya karim yauma likaika ya Allah. Ulaika hizbullah, hao ndio kundi la Mungu. Ala inna hizballah, ehe zindukeni, hakika kundi la Mungu humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hawa, twende mienendo yao, tushikamane na walivyoshikamana na wao, tuachane na waliowaacha wao, mpaka tufike kwako tukiwa tuko pamoja na watu hawa insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.